Hi ladies and gentlemen. So guys, jana Maverick Aoko alipost akisema Oburu amekimbizwa kule Dubai kwa sababu ya matibabu. So hiyo story ilienda viral, ikaenda viral, ikaenda viral.
Hapana, hapana, hapana. Isikuwe hata Oburu pia amerudi tena India matibabu. Hapana, hapana, hatu trust madaktari ya India. Oburu enda jamani, Oburu ende kwa daktari ya Germany, hatu trust watu wa India. Baba alikufa India. Usiende daktari, usiende hospitali India. Oburu, please. Akwa ngani bwana ngani kikidhi India bwana. India marelo.
Ikasemekana kuna nini? Kuna keki yenye Oburu alikula na alipewa na Prezo. Na hiyo keki ni kama kuna venye. So that's why ukienda kwa X, kwa YouTube, kila mahali utaona. So wakasema ni kama hiyo keki kuna vile ilikuwa imefanyiwa na watu wakatredisha hiyo story, hata saa hii ndio imetrend. So watu wanasema Oburu ako in critical condition.
Party leader Oburu Odinga ni mgonjwa na tunaambiwa amepelekwa Dubai kutibiwa. Hatutaki vitu za kuambiwa. Hatutaki vitu za kuambiwa vile tulikuwa tunaambiwa ya baba ya baba ya baba. Baada dakika ya mwisho ndio mnatutangazia vitu zenye hazifai. Mtu kama baba kufa kukufa, mlitutangazia habari fake. Sasa saa hii mnatuambia ya kwamba Dr. Oburu Odinga amepelekwa Dubai kutibiwa. Mtuonyeshe video, tunataka evidence. We need evidence. Hatutaki vitu za propaganda na rumors. We need evidence na tunataka mtuonyeshe ni wapi. Hata kama ni Dubai, mtuonyeshe building yetu tunajua huko Dubai. Na mtuonyeshe akitibiwa na ako hosi gani. Hatutaki rumors na hatutaki propaganda. Huyo mzee ni mgonjwa, hata juzi ndio mliona hakuwa na appetite hata ya kukula cake. Ndio maana alitema hiyo cake. Sasa msituambie tu na mdomo ati Dr. Oburu Odinga ni mgonjwa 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 ati ameenda kutibiwa. Mtuonyeshe video, na hata kama ni video call, mtu video call tuone.
Lakini guys, let me tell you something. Oburu sistake ambaye ni Winnie amekuja kwa mtandao akasema brotherke ameenda vacation Dubai kwa sababu due to hectic politics. But if I may ask, sijui, I think Oburu ako over 80 years ama maybe ndio anafikisha. Na hii nini yenye mmempea ODM, mimi naona ikimchokesha, and I'm sorry to say this, I don't know ni vile sijui politics, but naona akichoka. Juu kama hii ni first rally na hata ndio ameanza kuchoka, ameenda kupumzika Dubai. Do you think atawezana na hiyo chama ya ODM? Mimi, and I'm sorry to say this, naona hiyo chama ingeachiwa Babu Owino. But I'm sorry to say this. Lakini wakati ambao Winnie amekuja akaambia watu brother ako Dubai, ameenda kurelax for 3 good days alafu arudi Kenya tena, watu wamemkemea wakamwambia hata vile Raila alienda Dubai, Raila vile alienda sijui India, ilisemekana ako Dubai na ni bibi yake alisema ako Dubai ati ameenda vacation. So kuna tension, kuna kila mtu ametense, anauliza kama hizi story kweli ni za ukweli. Na ukiona Maverick Aoko akitoboa siri inakuanga ni ukweli guys. Ukiona tu akisema kitu anakuanga na evidence huyo mwanamke, na hakuna kitu anaogopanga. So Wakenya wamekuja kwa mitandao wakamwambia hiyo ni uongo, we unadanganya watu, ambia vizuri watu mahali brother hako kwa sababu hayuko nini, hayuko huko vacation kwenye unasema ako matibabu. So nyinyi kama Wakenya, what do you think? But guys, mimi siwezi sema eti Raila, sorry, eti Oburu Hiyo keki yenye alikula ilikuwa poisoned, kwa sababu hata niliona akitema, na alisema yeye ni mtu wa diabetic, alisema yeye ni mtu wa sukari, apendi mavitu zenye ziko na sukari, ndio akaitema, lakini kuna yenye alikula. But mimi sidhani kama hiyo keki ilikuwa na sumu. This is my opinion though, kwa sababu si kila mtu alikula hiyo keki, kwani yeye ndio aliekewa sumu peke yake? And again guys, I'm telling you the truth. Huyu prezo wenu hawezi itikia kumfanyia kitu mbaya. Juu definitely unajua hiyo ni kitu yenye ilikuwa kwa mtandao, kitu yenye ilikuwa mbele ya kamera, yani kila mtu akicapture hiyo video. Media personalities were there, like journalists were there capturing the footage. So mimi I've seen a lot of people, mpaka wengine imagine wanasema eti Oburu ni kama amekufa, sijui state funeral on the way, sijui a lot of nonsense. But guys, vile unaombeanga mwenzako, hayo maombi ujue yanarudingi kwako. Can everybody type quick recovery to our Oburu? Because guys, mkiweza niambia ati ana connect wifi Sayuni, my friend, mimi hata sijui naweza fanya nini. Ati anajaribu kutext wifi za Sayuni. Hey, family moja watu wakubwa, royal family. Hapana. Na mimi ile kitu yenye naomba, Oburu akirudi Kenya, kindly advise him accordingly. Ile chama ile ya ODM ipewe at least mtu kama Sifuna, mtu kama Babu Owino. Unajua mimi sasa sijui mambo ya politics, but I feel for this mzee. He is very old man. Hata Raila alikuwa amejikaza, but this mzee Oburu is very old man. Alafu nyinyi mnamwambia washikilie nini? Washikilie hiyo chama ya ODM. Lakini wacha nikuambie, kama ni ukweli wamemaliza huyo mzee ama watamumaliza, nakwambia hii Kenya watu wataandamana. Sasa ndio mtakuwa mmeamusha Wajaluo kutoka kwa usingizi. I'm being honest with you guys. Hakutakalika Kenya. Hakutakalika. So we are hoping for the best. Let us pray for Oburu's health. Hata kama ako wapi, hata kama mnasema amechokeshwa, kwa sababu unajua after Maverick Aoko kupost ati he was flown to Dubai, watu walianza kusema amekufa, imagine. Ndio sasa ikabidi Maverick Aoko arudi tena kwa mtandao aambie watu Oburu is alive, watu waache kumuua bure. So manzi, mimi ile kitu yenye nataka kuwaambia, tuombee hiyo familia because hey, vitu mingi ziko zimefichwa, vitu mingi. Vile tu Raila alienda tukaambiwa ako vacation, tena kidogo kidogo ati amekufa, sijui what, blah blah blah. Things do happen. Eh? So guys, I'm just here to clarify those rumors zenye zinaendelea na kuenea kwa mitandao, watu wakisema amekufa. He is not dead. Sistake amesema ako Dubai vacation, lakini Maverick Aoko na yeye ameshatuambia ako hospitali Dubai. So tumuombee. Bye bye.